Zako wanaokutafuta maisha yako kamwe hawatafanikiwa kukupata, hawatafanikiwa kukupata. Yaani wale ambao wanatafuta uhai wako, wale ambao wanatafuta maisha yako hawatafanikiwa kuyapata. Ninaposema hivi, nina maana kwamba katika maisha haya sisi wanadamu hujua ya kwamba ziko roho ambazo zina kazi yake ni kuwinda maisha ya mtu mwingine. Yaani ziko nafsi ambazo kazi yao ni kuwinda nafsi za watu wengine. Yaani uko hapa lakini kuna watu ambao wanawinda maisha yako. Yaani wanawinda nafsi yako usiku na mchana. Wewe unatembea unajiona uko salama, unajiona uko sahihi, unatembea uko vizuri, unatembea, lakini kumbe nyuma yako wako maadui wanaokuotea, na lengo lao na makusudi yao wahakikishe kwamba maisha yako yanapotea. Yawezekana sio kwa kipindi ambacho Mungu amekipanga, yaani kwa kipindi ambacho wamekipanga wao wenyewe. Kwa hiyo ujumbe huu unakuja kwa lengo la kutaka kuonyesha kwamba Mungu bado anakupigania. Hata kama haujaelewa kwamba yupo Mungu, unatakiwa uelewe yupo Mungu, na ndio maana maisha yako yapo, unaendelea, na ndio maana nafsi yako bado ipo, unasonga, na ndio maana shughuli zako bado unazifanya. Ujue kwamba yuko Mungu bado yuko na wewe. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba Mungu amekuacha. Haijalishi uko katika kipindi gani, Mungu anajua huko wakati ambapo atakutoa huko. Maana kuna watu wanaishi katika vipindi ambavyo ni vigumu, vipindi tata, tunawaona na maisha yao tunayajua vizuri, yaani wanaishi kwenye vipindi ambavyo ni changamoto kwao. Yawezekana kuna mazoea fulani walishayatengeneza wakayaweka kwenye maisha yao, wakatengeneza mazoea fulani kwenye akili zao, wakatengeneza yani mambo mbalimbali kwenye maisha yao, yani kama yakawa kama desturi au mazoea. Sasa hayo wanaenda nayo, lakini kumbe wakati mwingine haya mambo yao yana hatari kwenye maisha yao. Mungu bado amekupa nafasi kuwa hai ili uyatengeneze hayo mambo, uweze kuyatubia, ili uweze kubadilika na Mungu aweze kukupa neema ya kuendelea tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi nikwambie kwamba kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 9 tutasoma hapo. Alafu nitakwambia huyu Danieli huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Ni mtumishi wa Mungu ambaye pia na yeye anaonyesha habari za matokeo nyakati za mwisho, na yeye anazungumza habari hizi. Kwa hiyo leo tunazungumza habari hii kwamba ni nini ambacho Mungu anasema naye kupitia sisi wanadamu kwa kipindi cha leo. Anazungumza nasi kuhusu nini? Leo nimekuambia ujumbe huu utakuwa ni tofauti sana. Mungu anakutafuta na Mungu anakulinda na Mungu anakupigania. Kwa hiyo imeandikwa hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote 2, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mstari wa 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilionekana ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mstari wa 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu. Walakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Na mstari wa 5, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. 6. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwendea pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. 7. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri moja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya amri ya kupiga marufuku kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu yeyote kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme atatupwa katika tundu la simba, yani tundu la simba. 8. Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi.
Isiyoweza kubadilika. 9 na mwisho, basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile amri marufuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno ninayosoma ni maneno yanayoonyesha kile kilichotokea kipindi ambacho Danieli alipata nafasi kwa mfalme. Maanake ni kwamba Danieli alikuwa ni miongoni mwa watu waliochaguliwa kuwa wasimamizi, yani walio karibu na mfalme. Manake kama vile tunavyoona uongozi unavyoonekana sasa, kuna rais, kuna waziri mkuu, kuna sijui nani, zipo ngazi. Sasa Danieli kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye mwenye roho bora na roho njema kwenye maisha yake, alionekana kuwa ni mtu anayestahili kabisa kupewa nafasi kama hiyo. Waliinuka watu ambao sasa walikuwa na lengo la kutaka asifikie hapo, walikuwa na lengo la kutaka wamshushe kutoka hapo, ili kwamba yawezekana hiyo nafasi aipoteze. Ndio maana nataka nikwambie ujumbe wa leo wa kutia moyo kwamba Danieli akawa amepewa nafasi miongoni mwa watu wale wote ambao walichaguliwa na mfalme. Sasa maandiko anasema wakati Danieli alikuwa amepewa hiyo nafasi, wakainuka watu ambao ni maadui zake, wakafanya shauri, wakaweka mapatano, wakaweka mipango, wakatengeneza mikakati namna ya kutaka kumharibia kwa mfalme, kwamba huyu mtu asipate nafasi kwa mfalme tena, au asipate nafasi ya kuwa waziri kama sisi. Maana yake ashuke kutoka katika nafasi ile, ikiwezekana afe kabisa. Wakamtegea tanzi. Ndio maana nakwambia maadui zako hawatafanikiwa kuyafanya yale mambo ambayo wanataka kufanyia wewe, lakini hapo kuna kitu nyuma yake ambacho kinaweza kikasababisha hayo yasikupate. Nitakwambia kama nikipata nafasi. Kwa hiyo nataka nikwambie, wakainuka maadui. Hawa maadui wakaweka mipango, wakasema huyu mtu hakika tunataka asifike mahara akatambulikana na jamii, akatambulikana na dunia, akatambulikana kwa mfalme. Kwa hiyo sasa cha kufanya, maandiko anasema wakakaa chini wakapatana, mawaziri, mariwari, sina nini, manaibu wakakaa pamoja, wakasema sasa huyu mtu amepata neema kwa mfalme, huyu mtu amekubalika kwa mfalme, sasa tunafanyaje? Maandiko yanasema wakatafuta sababu, wakatafuta sababu. Walipotafuta sababu ya kumshtaki kwa mfalme, hiyo sababu ikakosa. Wakatafuta jambo likakosa, wakatafuta kila mbinu ya kumshtaki kwa mfalme ikakosa. Maana yake halipo jambo lililoonekana linaloweza kumfanya Danieli kushtakiwa ama kuwa na hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huenda hata hapa tulipo kuna watu ambao wametengeneza sababu sasa.